Kama kuna any chance unaweza niletea bwana Dave, naweza shukuru. Cause nataka yeye tuongee naye tusuluhishe hii mambo, kama ni urafiki kuisha uishe, kama ni kuwa marafiki tukuwe marafiki, kama ni kutaka kunielewa nielewe hizo vitu wanafikiria hakuna kitu ilifanyika, aelewe.
Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Ya M-Pesa.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Weka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakuja kufuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles. Unafuliza.
Ai, na sio ni form.
Like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom.
Wow.
Don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke tu. Ah.
Kwa
Hello guys manze, True K TV kama kawaida. Tunasema shukran sana kwa kila kitu. So leo manze kwa stu niko na bro, niaje?
Fresh fresh, niambie.
Kuna ndugu yangu nilisikia akikuita jina ingine hapo, sijui ni jina mlitoana nayo wapi. Wacha niweke hii kitu sauti. Naona iko na sawa. Kiasi tu. Nilisikia akisema akiita bwana mkunaji.
Hiyo siku nilikuwa tu hapa mimi mwenyewe nimenyamaza. Anaongea. Juu ulikuwa unajua tu siku itafika. Sasa jana ulikuwa hapa uliona. Mi sikuwa, niliwatch tu kwa YouTube. Uliona kila kitu yote ilitokea. Mambo yote ilikuwa nasema uliyaona. Sasa jamaa alikuwa anaenda akiniharibia jina kwa watu, hata saizi hizi tembea mtaani.
Nakuuliza, okay.
Ashaniharibia jina kila tu place.
Okay bro, sawa, sijakataa. Okay, kitu ya kwanza, okay, pole by the way. Pole. Hiyo nao naomba msamaha kwa niaba yake ama na niaba mi mwenyewe.
Sasa jina ishaharibika.
Sawa, bro, acha nikuulize. Unajua hii jina ikiharibika ukuwa right, haita make sense. But ikiharibika yenyewe kama wewe ndio umekosea for real, hadi sidhani kama kuna haja ya kushinda ukicomplain.
Acha nikwambie tu kitu moja kabla tujaanza.
Unajua, bro, unajua one thing mi kitu moja unaweza sema si kusimama na wewe. Ni juu huu msee alituashua na akatuonyesha vizuri. Akatuletea simu. Mimi kwanza before ni approach.
Unataka tuongelee kuhusu screenshots? Screenshots, kwa nini huyo msee kila time alikuwa anaimba size nini screenshots every time he was in screenshots. Na ukimuuliza alizipataje ajui.
Sasa
Anaongea tu vitu hazieleweki. Mbona mwanzo hakuja kuniuliza mimi mwenyewe?
so hata okay.
Mbona hakufuata niulize mimi?
Maybe aliona kitu mzuri, maybe akikuface hata jicontrol.
Hata jicontrol kwa nini?
Unaona?
Mbona ananiface kwako lakini kwangu asija ni face? Unajua mwanzo kwa nini nimekuja hapa? Nilikuwa nataka sasa aje mwenyewe aseme kwa nini. Kwa nini juu sahii hata hachukui simu zangu, hata nikimpigia, hata nikienda kwake.
Okay, unata
Hataki kuna, sijui kwa nini. After what happened yesterday. Ulisikia tu bibia mwenyewe akisema nini? Yaani jamani dramatic. Hata ana wish tu wa divorce. Juu sasa hii story ni is like ni kitu haieleweki. Wewe unamuelewa tu vizuri kweli? Hata according to yesterday kenye uliona unamuelewa kweli?
okay bro.
Niambie tu ukweli.
Unajua hii story ubaya wenu, as in hakuna mtu mwenye anakubali kushindwa. Unaona?
Maybe yeah.
Okay, nikuulize, mmetoana wapi na nani? Na Golden Dave.
Gold Dave, acha nikwambie tu ukweli. Huyu msee ulisikia tu akibrag mambo na kazi, sijui huu mahali sijui anaweza nifuta. Wacha nikuulize swali. Wewe unaweza amka mtu unafanya kazi, si amekuandika. Okay, tuseme maybe anaweza kuwa alikusaidia upate kazi. Anaweza enda tena kufuta, sema ufute utoke. What if kazi yako ni mzuri pale inaleta benefit kwa kampuni maybe.
Wacha nikuulize bro.
Na huyo boss mwenyewe hana ubaya na wewe. Anaweza amka tu akwambia because huyu mtu amemwambia mfukuze aende nyumbani, anaweza mfukuza.
Okay, umesema kitu ya kwanza alibrag.
Acha nikwambie.
Okay. Ah, so yeah.
Ngoja tu kwanza nikwambie story. Umeniuliza story tumetoana mbali wapi?
Okay.
Huyu jamaa mimi tulipatana kitambo. Hii Nairobi mimi ndo nilimleta, nikamsaidia, nikamfanyia mambo mingi sana. Lakini binadamu sawa haraka sana.
Pia alisema punda, asante punda ni mateke.
Ndio, maybe inaweza kuwa asante punda ni mateke, lakini utaelewa in which side. But
You guys, nyi mnanibamba sana. Unajua, okay. Sometimes ni vizuri kujibonga, ni vizuri at least uko free. Unaona? Wakati unasema kitu.
acha nikwambie kwa nini sikutaka kuwa free in the first place. Hii ni family. Hao watu ni walikuwa wameunganishwa na Mungu. Au ukisoma tu Biblia vizuri yasema wenye Mungu ameunganisha usikuwe ni wewe mwenyewe utawatenganisha. Mi sikutaka nianze kusema vitu mingi hapa, maybe hazikuwa kwa nini ikuje ikuwe ni mimi nimewatenganisha. Nilikuwa nataka sasa time itafika mwisho ikuwe imefika mwisho kabisa. Ndio sasa mimi nikuje niseme tu kweli sasa. Mimi I will still stand na my previous what.
Ukweli gani bro?
Sijui chochote mimi. Unaona chochote?
Unajua Golden anataka kitu moja bro.
Unajua sasa,
Anataka uadmit kitu simple sana. Anataka uadmit tu kuna ka something kanaendelea katikati yako.
hebu nikuulize swali.
Ehe.
Nikuulize swali.
Niulize bro, feel free.
Jamaa alikuwa anaambia mkewe akiadmit ni kweli walikuwa na thing between me na yeye, atafanya nini?
Atamsamea?
Atamsamea.
Hivyo ndo nilisikia maybe kama labda nilisikia vibaya.
Msamaha inakuanga na condition.
Condition kitu najua inakuanga like okay, according to mimi, before uombe msamaha, before mtu akusamehe vizuri, just a minute, before mtu akusamehe vizuri, lazima kwanza uadmit makosa yenye umefanya. Unaona? Ukubali kwanza, ufanye kitu inaita uconfess. Ukisha confess, at least sasa unakuwa like hadi huyu msee akiku like una deserve hiyo msamaha. Mi hiyo ndo kitu najua according to mimi, that is. According to wewe iko aje? Maybe sahi mimi nikukosea, na nataka unisamee. Nikikuja nikwambie tu I'm sorry, utanisamea?
No, it's kwanza you have to admit what you did. But sa wife yake alikuja mwenyewe akajitokeza akasema ana anything, yeye ana anything na mimi. Kweli alisema hivyo.
Unajua Jerry hata
Mbona hataki akubali accept yenyewe kunaweza kuwa hakuna anything, but anataka push admit kuna something. What if hakuna anything? Anataka push kuwa kuna something ndo amsamehe. Ah, niambie tu.
okay, nikuulize.
Niambie tu.
Okay, nikuulize. Do you think Golden Dave ako after kitu ingine?
Acha nikuulize swali. And why is he so much in my life? Like sasa ilikuwa ni mambo hiyo hiyo kazi, sijui nini kunifuta kazi, sijui nini, nichukue huyo sijui huyo bibi yake nikakae na yeye, sijui nini. Mimi kwanza nitakuuliza swali, acha nikwambie kwanza, hata hivi naweza ambia tu watu wowote wenye wana watch. Acha nikwambie tu kweli kwanza. Sijui nitaiputa aje ndio itokee vizuri, ionekane tu vizuri, lakini
Yenye tu utataka.
acha nikwambie kuna venye unaweza kuja ufanye tuseme mpenzio ama bibi yako rafiki kwa mtu, mkuwe marafiki nyi watatu, na ubaki wewe mwenyewe, wewe bwanake ama nini, ubaki wewe ndo rafiki yao. Naelewa?
Sijakuelewa. Hebu rudia tena.
Wewe unaweza kuwa uko na mwanamke wako, si ndio? Ukuje umlete kwangu tukue mabeshte. Ibaki tena wewe ndio rafiki wetu. Umeget? Most cases.
Naweza kuwa na mpenzi wangu, right?
Ndio.
Nikuje nimuintroduce kwako, then mi nibaki tu kwa rafiki yenu.
Yeah.
So nyi sasa muingiane.
Hiyo ndo maisha ya sasa sasa. Yeah.
So saa hizi wewe uko through, uko free, uko sawa na bibi ya Dave, but sasa yeye ni kaa rafiki yenu sasa. Kusema, si ndio? Sikuelewi. As in ningekuwa nisamee, lakini ina sound hivyo bro. Nisamee, like
Hiyo ni methali.
Okay, so like sasa ndugu yangu sasa ni yeye ni best yetu.
Hiyo ni methali. Unafaa uifikirie tu sana. Lakini mimi sijasema hii ni best yetu, lakini nasema siku hizi inakuwaga ni hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Okay.
But ulisikia tu bibi yake ukweli vile tu aliongea jana.
Okay, unajua kulingana na vile zile matamshi bibi yake alisema hapa.
Alikuwa na hasira juu alikuwa anamharibia jina yake.
No. Sijakataa. Na that's why siwezi pingana, bro.
Anamharibia si labda kuna labda something maybe sijui ni clout ama sijui ni nini.
Okay, pia unaamini anaweza kuwa after clout?
Yeah, because why? Mbona atumie jina yangu na atumie jina yake?
Okay, sasa
Kila time kwa nini ako kwa screenshots? Na nikuuliza tena, mbona kuja nifuate niulize screenshots? Kwa nini na chat na mkewe? Kwa nini afanye hivi? Kwa nini afanye? Kama aliona moves kitambo, mbona angeniuliza mimi mwenyewe? Ama mbona kuuliza wife yake? Wewe tuseme ususpect kitu na mkeo, utafanya nini mwanzo? Utaenda kwa third party ama kwanza utaanza vacation kana ndo uende?
But alisema amestruggle kupata simu ya bibi yake lakini hajaipata. Unaona, like bibi yake hata analala na simu yake, ameweka ma password kila mahali. So ukumbuki ra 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 ra, ukumbuki akisema hivyo.
Uko sure?
Unajua you guys, mimi kitu iko okay, unaweza nielewa vibaya Mr. Jerry. Unaweza fikiria mimi like na mside. Mimi si mside. It's only that I'm trying to do my job. Unaona?
Yeah.
Na one thing najua, you guys manzi, kama mmetoka far, still mnaweza solve kila kitu na muendelee fiti.
Haja nikuulize, so tuna solve aje? Nataka tuelewe like kuelewa na solve aje kama yeye mwenyewe hataki kuelewa. Kama nilimwambia sina anything na mkewe, sina anything hata kidogo sina.
But bro, mlijicontradict wewe na ule dem, ule sister ya Nez.
Unaona kwa nini? Unajua kwa nini niseme hivyo?
No, one thing naweza kuambia, it's like kuna kitu nyi watatu mnafanya juu sister ya Nez alijulia wapi kuna messages? 'Cause mi niko na ka feeling hizo like huko na chat hizo screenshots, sitasema ni wewe, hizo screenshots hazikuwa zina text wana udem.
Acha nikwambie. Cheki.
Reason behind it, ule dem hajaoleka.
Unajua kuna mahali inafikanga mtu anachoka na kitu.
Yeah.
Labda bibi yake alikuja akachoka na hii story, akaona tuache iende tu vile itaenda. Maybe aliongea na sister yake. Mi siku side na any party. Nili stand with my own whatever. But so the reason why na sikutaka kuongea much ni kuharibu juu hii ni ndoa ya mtu, unaona?
Yeah.
Na mi sitaki kuingililia. Huyu jamaa amekuwa best yangu for long. Na hata nikuambie sijai kanyaga kwa nyumba yake kama hayuko. Sijawahi. Sijawahi.
But bro, I can remember you saying anytime pia like family friend unaweza fika anytime.
Yeah, kama yuko, lakini kama yuko siwezi enda. Mi najirespect.
Na ulijulia wapi yeye ni mwik?
Yeah. Ulisikia bibi yake mwenyewe akisema pale walikuwa
Ah, mi ndo nilimuuliza juu nilimuuliza intentionally juu alikuwa amekasirika.
yeah.
Unaona, nilikuwa nataka tu kujua kama ataprove hiyo point aiseme. Si ati nilikuwa sikumbuki kitu yote.
Akisema hiyo point, si wote tulikuwa chumbani kwake. I think alikuwa after ametayarisha chakula eh.
Oh, hiyo wakati alisema ni joke.
So ilikuwa tunaongea tu zikiwa jokes tu. Lakini unajua siku hizi watu wanaongea ukweli kupitia jokes. But mi nilitry kuilearn na nikaelewa, nika smile tu na ikapita hivyo tu.
Okay.
Sasa jamaa sijui kutoka hapo ako jealous ama ni nini, mi sielewi, nikaa ako jealous tu. Cause it's like aliona vitu zimeanza kwenda apart.
Okay.
So it's like akaona me I'm the one causing it.
Okay.
That's why mimi nafikiria akaanza kunichimba, anafuatilia simu yangu niangalie ni nini inaendelea.
Bwana Jerry, acha nikuulize, unataka aje sahi?
Mi sielewi. Yeah. Sahii mimi nataka like okay, so sisi sema nataka aje specifically like kwanza jina yangu ishaharibika.
I'm sorry.
Ishaharibiwa. Hapa hata nje huwezi pita like unaona kila mtu anaona jamaa ni mbaya. Mimi ni mtu ako na heshima man. Mimi ni mtu ameheshimika. Kwanza hata mtu asikie kitu kama hiyo anaweza shtuka sana like ilikuwa aje? Ili happen aje? Na hapa nje kuna mademu wengi bana. Sasa kama yeye mwenyewe anakataa mkiwa, mimi ndo nitamchukua? Kama mwenyewe ana expose tabia zake, mimi mwenyewe ndo nitazichukua kweli? Tena acha nikuulize bana. Hata kama umekosana mkeo ama bwanako, vile ulisikia wakiongea wenyewe. Si kuna time mlikuwa in good conditions ama mlikuwa in good terms? Si uliishi kumsifu yeye?
Yeah.
Mbona ukuje kumharibia jina tena wakati kitu imeharibika? Na labda huyu mtu kuna uzuri alikutenda. Mbona usione uzuri after mambo imeenda tu mrama ndo unaanza kuona mabaya mtu amekutenda, lakini ukumbuki wema. Mimi sisemi kwa huyu bwana ama wote wawili.
Kila mtu alikuwa anaongea vibaya kuhusu ule mwingine. Mi ni rafiki yao, lakini sasa that's why utainipata mimi sitakangi kuongea much about them because I never want to be tagged in such things.
Unajua bro,
They are all my friends.
unajua hakuna kitu mbaya kama kufanya makosa ama kukuwa na hasira. Unajua hasira ni kitu ingine mbaya sana. Hasira inaweza kuharibia almost kila kitu.
Acha nikuulize.
Eh?
Wote, that's why unaambianga never make a decision when you're yes, because definitely you're going to make a wrong decision.
Angry.
Obvious. And 100% you always make a wrong decision.
Mm.
Always you make a wrong decision. Maybe huyu jamaa alifanya kufanya hivyo akiwa na hasira aka make wrong decision.
So
That's why unaona urafiki ashabomoa, amebomoa familia yake. Lakini tu angejituliza tu mwenyewe ajikalishe chini afuatilie angepata.
but kitu moja najua kama wakati hapo kwa familia yake.
Maybe anafanya wrong.
Kama ule mwanamke basi alikuwa isaa ya kuprotect boma yake ama ndoa yake. Basi at least mwanamke mjanja unyamaza, uvumilia.
Si labda alicho. Ndio.
Sikia, sikia, unajua kubishana na mtu, okay, wewe nikuulize mkeo mkibishana na yeye, utawacha win?
Mi kwa kweli huwa siongei sana.
So utawacha win.
Akianza drama mi nitanyamaza tu ama labda niondoke nitoroke kwa hiyo nyumba niende kama siku 3 siji. Na simwambii niko wapi. Kwanza nipate ile amani, utulivu wa roho. Kubishana ndo si, I'll never tag myself in such.
I can remember that girl akisema, that wife of nani, akisema anapendanga watu waongei sana. So maybe alipenda character yako sana.
Maybe sijui, mi mwenyewe labda sijui.
Ama ulipendwa ndugu yangu.
Maybe sijui. Sijui maybe.
Siko baya, ni compliment anyway.
But huyo ni wife wa rafiki yangu na mrespect tu sana, siezi.
Siko serious. So
Na si ati mimi najitetea, siezi.
okay. Mr. Jerry, unataka aje sasa?
Mi kwa kweli naweza taka niongee na bwana Dave. Cause na feel tu nimekosewa kabisa.
Na si ungeongea na yeye tu bado. Si mko fiti, mnaweza bonga.
Si nimekwambia nilienda kwa nyumba yake kumbishia mlango afungui, kumpigia simu zangu ashiki. Nini kinafuata? Labda kesho atani block. Sijui.
Ongea na wewe.
Aongee hata kidogo aongee.
Alitoka hapa akasema kila kitu sasa yeye hata hataki maneno mingi, hataki, anataka divorce. Hmm? Wewe unafurahia hii divorce?
Siwezi furahia kwa kweli. I'll never, kitu ya kwanza sitaifurahia.
Unajua kwa zile Hmm?
Mi na sifurahingi kuona watu wawili walikuwa pamoja na wameachana.
Kama leo hii bwana Dave
Itakuwa sawia na shetani.
achane na nani, achane na mke wake. Uko sure hakutapatikana mahali mko pamoja?
Bora tupatikane, nimekuambia hapa nje kuna warembo wengi. Kwanza hata wengine hawajaoleka, wengine ni kama malkia. Na wote bado nimefunga macho mimi siwaoni. Mbona yeye sasa nianze kumfuata? Sasa kuna vitu nyingi nakimbiza ba. Mbona nianze kukimbizana wakati wanawake time kama hii? Kuna mambo mingi naweza fanya na time yangu. Hata hiyo time nilikuwa nasema nilikuwa naenda shughuli zangu, nilikuwa na mambo mingi ya kufanya. Si lazima kila kitu yote nikuje kusema hapa. Not a must. Lakini wacha ukiweka akili yako like kitu fulani, hisia zitakuja zikudanganye ikwambie ni the same thing. Ikusudie ni hiyo tu alikuwa anataka kufanya. But mimi nilikuwa na shughuli zangu kwa kweli. Yeah.
So unataka nikusaidiaje ndugu yangu?
Mi ukipata time tu ama kama kuna any chance unaweza niletea bwana Dave, naweza shukuru. Cause nataka yeye tuongee naye tusuluhishe mambo, kama ni urafiki kuisha uishe, kama ni kuwa marafiki tukue marafiki, kama ni kutaka kunielewa nielewe hizo vitu wanafikiria hakuna kitu ilifanyika, aelewe.
Niulize. So like unamtaka hapa saizi?
Hata sasa so, akifika ni sawa.
Na how sure you atakuja? Like si bado mko job mahali pamoja?
Kitu ufanye usimwambie kama mimi mwenyewe niko hapa.
Leo ako wera?
Juu akijua niko hapa hawezi kuja. Vile vile tu ulituita, mlinipigia simu, mimi nilikataa wito. Si nilikuja tu nisikie mnasema nini kakam. Jini akaanza siku ya kwanza kuharibika, kuharibika, kuharibika.
Sasa imeoza. Okay, mimi sitakuwa sure kama atakuja. But naweza give a try.
Unaweza mjaribu tu uone.
Yeah, naweza jaribu, sinanga maneno. We, pole lakini bro.
Haina shida.
Pole, mwanaume ni kupitia mambo mengi, unajua mwanaume ni kuona mengi. Okay.
07 Sorry, sorry, sorry. Nafikiria ndo unanipatia namba. Ooh. Oh. Hello, hello bro man.
Mambo brother.
Ah, popo ukoaje?
Hai, niko wapi? Niko kwa nyumba.
Nimeuliza ukoaje?
Ah, nimekuwa kwa nyumba ni leo nimechoka sana, nitulie.
Ehe.
Na nimekuwa nikisaidia warembo kupaka, kila mtu atoke kwa nyumba yangu.
Achana na mambo mingi. Nakuuliza,
Hai.
leo hukuli kiuno ya kuku?
Ah, leo nilikula jana, leo ni kahawa tunajisukumia hapa.
Okay.
Eh.
Sasa
Mhm.
nilikuwa nakuomba tafadhali, unaweza fika hivi studio, nilikuwa nataka kuongea na wewe kiasi ka kitu fulani.
Eh, bro, si mambo ya upuzi tena man. Mimi nishanawa man.
Okay, sio hiyo story.
Eh, si mambo ya upuzi.
Nataka tu tubonge maneno yetu, maneno ya wanaume tu.
Tafadhali. Mimi nilisha make decision, sipendi mambo ya upuzi, mtu amekuja hapo kuniletea shida.
Ah ah, hiyo acha. Hakuna kitu kama hiyo.
Lakini kama ni wewe na mimi naweza jaribu nishike, lakini kama kuna mambo ingine na hao watu wengine watatu,
Yeah.
na bwana mkunaji na huyo mwingine, sikuwa sitaki story mingi.
Okay, hiyo ni it's between me and you, bro.
Okay, ni sawa basi.
Sure.
Lakini lazima ni kurespect, imenisaidia at least kwa hii mambo imenisaidia.
Eh.
Angalau macho imeona, naweza shukuru kwa hapo bro.
Haina noma bro. Tuko kimoja.
Oh, okay, sis.
Haya, karibu.
Haya.
Haya. Unajua you guys mazee, mimi najua tu hii bond yenu itaisha. You guys mtabaki kuwa fiti. Let me tell you one thing.
Lakini utabaki kuwa fiti na msana kuchukua hivyo kweli?
Mara acha nikwambie bro. Kama kuna no, unajua wewe unasimama na decision yako ati like haujamchezea bibi.
Mtu anakuelewa hivyo surely.
As far as uko right. Na hiyo mistake yenye hiyo iko yenye ili happen ndio tutatafuta. Tumalize tu roho safi na tubonge kiwanaume. Si unajua wanaume hatukosanangi.
Lakini shida yake hataki kuelewa, hataki kusikiza.
Acha tuone. Sawa, pay time tuone venye kutaenda. Fiti bro.
Sawa.
Tuko kimoja. Acha tukata hapo, tutulie tumungoje.
Tuko pamoja.
Ama uko na haraka, utapotea kwanza.
Ah, sina haraka. Inaweza chukua hata kama itachukua siku mzima ama hata wiki moja ama mwaka mzima.
Umeboeka na hii story mbaya sana.
Na nimeboeka tu na sana, nataka nitoke clean.
Yeah.
Yeah.
So guys, manzee tutakuwa tunategea Dave dakika chache, sijui kama amesema ako kwa nyumba, sijui ita take how long. Anyway, we appreciate for everything by the way. Me and my team and like you guys are our naongea nini? You guys are our family manzee. Shukran sana, tuzidi kusapotiana, tuzidi kuwa pamoja. Asanteni. Yeah.